Na mtazamaji, leo hii Morara Kebaso ameweza kuelekea eneo la Mlima Kenya, nyumbani kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambaye hivi karibuni aliweza kuonekana kuchukizwa na kile ambacho Morara Kebaso amekuwa kikifanya kwa kufichua miradi ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo haijaweza kukamilika. Mtazamaji, jambo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya ni kutokana na mapokezi makubwa ambayo Morara Kebaso ameweza kuyapata katika eneo la Mlima Kenya, huku Morara Kebaso akiweka wazi kwamba hawezi kuogopa kiongozi yoyote yule yupo serikalini, kwani anaamini kwamba kile anachokizidi kukifanya ni muhimu na pia kina manufaa makubwa kwa wananchi wa Kenya, na hayupo tayari kuwa na ushirikiano na kiongozi yoyote yule wa kisiasa kutoka eneo la Mlima Kenya ama katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza, ili kwa wao waweze kufanikisha kupata ushindi katika uchaguzi ujao. Kulingana na Morara Kebaso ni kwamba ataweza kuendelea kufichua miradi ambayo imeweza kugharimu mabilioni ya pesa, ila pesa hizo hazijaweza kutumika katika miradi hiyo, bali pesa hizo kuwa katika mifuko ya wanasiasa, jambo ambalo idadi kubwa wananchi wa Kenya wametokea kulifurahia na kumwomba Morara Kebaso kuendelea kufichua zaidi katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Morara Kebaso amekuwa kikifanya kwa kufichua miradi ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza, hasa Mheshimiwa Rais William Ruto?